Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mara baada ya taarifa iliyoweza kutokea hapo usiku kuamkia jana, ilikuwa ni Desemba 3, kuamkia usiku wa leo siku ya Jumatatu ni Desemba 4 mwaka 2023, ambapo kuliweza kutokea mvua kubwa ama mafuriko huko mkoani Manyara katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara, mara baada ya mvua kubwa kunyesha, mvua kubwa ya matope iliweza kusababisha maafa makubwa ikiwemo nyumba za watu kuweza kuvunjika, lakini pia na watu wengine kuweza kufariki, lakini wengine wakiweza kujeruhiwa. Juhudi za uokoaji ziliweza kuanza asubuhi na mapema, lakini pia serikali ikaweza kuwekeza nguvu zote katika janga hilo ambalo limeweza kutokea siku ya leo Desemba 4 mwezi wa 12 mwaka 2023 wilayani Hanang, katika kijiji cha Ngidebe kule wilaya ya Hanang Katesh kule mkoani Manyara, ambapo zaidi ya watu takriban 63 wameweza kufariki dunia kufuatia kwa maporomoko ya matope, ambapo katika idadi ya watu waliofariki 63 kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa, ambapo mpaka majira ya saa 10 jioni miili ambayo iliweza kuagwa ilikuwa ni takriban 63, ambapo ni wanawake 23 na wanaume 40 na majeruhi 116 wakiweza kutimia idadi ya watu 63, ambapo vifo tayari vimeweza kufikia idadi kamili, ambapo pia Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kuwa ameweza kutoa takwimu naye kusema mpaka sasa watu wapatao 63 wamefariki dunia kwa kufuatia maporomoko ya matope, ambapo wanawake ni 23 na wanaume ni 40 na majeruhi 116. Majaliwa pia amesema hayo akitoa salamu za pole leo Desemba 4 wakati wa zoezi la kutambua na kuaga baadhi ya miili ya marehemu waliofariki katika maporomoko ya matope katika wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara, ikiwa katika viwanja vya shule ya msingi Katesh kwa ajili ya kuagwa. Hivyo miili ya marehemu waliweza kupoteza maisha katika maafa kule Hanang, ambapo zoezi hilo kuweza kuaga miili hiyo na kutambuliwa na ndugu wa marehemu limeweza kuongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo ameongoza zoezi hilo la kuaga baadhi ya miili ya marehemu waliofariki katika maporomoko ya matope katika wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara. Zoezi hilo linafanyika leo Desemba 4 ambapo limefanyika katika viwanja vya shule ya msingi ya Katesh. Kama kwenye picha unavyoona ni baadhi ya majeneza ambayo ni ya miili ya watu walioweza kufariki kufuatia maporomoko ya matope huko katika wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara. Pole ziende kwa familia waliopoteza ndugu wao katika ajali hiyo ama mafuriko hayo, lakini pia pole ziende kwa ama wale majeruhi ambao wameweza kujeruhiwa katika maafa hayo ya maporomoko ya mafuriko hayo ya matope huko wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Mungu aweze kuwapa shufaa na ahueni waweze kurejea katika majukumu ya kazi ya kila siku. Lakini pia pole zimekuwa ni nyingi zikitoka sehemu mbalimbali, nyanja mbalimbali za kisiasa, burudani, lakini pia zaidi katika upande wa michezo, lakini pia vilabu vikubwa vyote vimeweza kutoa salamu za rambirambi kwa watu waliopoteza ndugu zao katika maafa haya huko Hanang, ikiwemo ni vilabu vya Simba, Yanga, Azam FC, Singida, Fountain Gate na vilabu vinginevyo. Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mwenyezi Mungu azilaze roho za mahali pema peponi, amen, ambao wameweza kupoteza maisha katika maafa huko wilaya ya Hanang mkoani Manyara kufuatia katika zoezi la watu waliofariki katika maporomoko ya matope katika wilaya ya Hanang huko mkoani Manyara. Mimi naitwa mwana michezo wako na watu Super Defender reporter wa Mashushi TV official mtu msomaji kule Instagram, Facebook, Twitter, naenda huko kote napatikana kwa jina moja la official mtu msomaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.